Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa, tutaendelea na kichwa chetu kinachosema toba kuondoa hukumu ya nafsi. Na jana tulizungumza tukasema, ili wakati wa kutubu kwetu kuwe na matokeo mazuri na kuondoa hukumu katika nafsi zetu, kuna mambo ya kuzingatia. Tulizungumza jambo moja ambalo ni kusamehe au moyo wa msamaha. Na katika kusamehe tulizungumza mambo mengi, lakini nikumbushie faida za kusamehe ili tuweze kuendelea na somo letu kwa siku ya leo. Nikasema faida ya kusamehe, faida mojawapo ni kupunguza hasira ambayo ni chanzo cha uadui. Faida mojawapo ni kusamehe, ya kusamehe ni kupunguza hasira. Nikasema pia faida ya pili inaongeza heshima. Kusamehe kunaongeza heshima na nafasi katika mioyo ya watu. Unaaminika, unaonekana ni mtu wa kujali. Lakini nikasema pia kusamehe kunaleta amani moyoni mwako wewe mwenyewe. Usiposamehe, mtu wa kwanza anaanza kupata shida ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ili uwe na amani moyoni lazima usamehe. Nikasema tena jambo lingine kwamba faida nyingine ya kusamehe, unapata kibali, kibali kinaongezeka. Jambo la mwisho nikasema unaongeza thamani machoni pa Mungu, kwa sababu kusamehe ni agizo la Mungu. Sasa leo tutaangalia pointi ya pili kwamba ili kutubu kwetu na kuomba kwetu rehema katika kipindi hiki cha Kwaresma kuwe na matokeo, kuondoa hukumu ndani ya mioyo yetu. Jambo la pili ni upendo. Upendo. Na upendo sasa umegawanyika. Kuna aina nne za upendo. Kabla sijazisema hizo aina nne, nisome neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 14 na 15. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Amen. Ndugu zangu, upendo nimesema una aina nne. Aina ya kwanza ya upendo ni upendo wa kifamilia ambao unaitwa storge love. Upendo huu wa kifamilia ni upendo unaoonekana kwa watu wa familia, baina ya mzazi na watoto, ama watoto kwa watoto, ndugu wa damu moja. Na upendo huu tunaweza kuona katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 33 mstari wa kwanza na kuendelea. Tutamuona habari ya Esau na Yakobo. Hawa watu walikuwa ndugu, ni ndugu. Undugu wao uliingia itilafu baada ya Yakobo kumdanganya Esau. Yakobo akaenda kuzipokea baraka. Kwa hiyo baadaye alikimbia. Sasa katika mstari huu na maana sasa Yakobo anarudi. Esau anapomuona ndugu yake kwa mbali anamkimbilia, anaenda kumkumbatia. Na Biblia inasema alipomkumbatia, alimkumbatia akalia. Ina maana kitakuwa ni kilio cha furaha. Sasa upendo huu wa kindugu, hata kama watu wamekosana, hata kama watu wamepishana, lakini bado kutakuwa kuna chembechembe za ule upendo utakaokuwa umebaki wa ndugu, upendo wa damu. Inawezekana watu hawaongei kabisa ndugu, lakini likitokea tatizo kwa mtu mmoja kati ya hao ambao hawaelewani, lazima kuna namna tu mmoja wapo atasikia maumivu, kwa sababu ni ndugu tayari. Esau hakumfukuza ndugu yake baada ya kuja, aliendelea kumshikilia kama ndugu yake moyoni mwake na akafurahia ujio wake. Lakini upendo mwingine ni upendo wa Phileo, upendo wa kirafiki, ambao huu upendo hawa watu hawajazaliwa pamoja. Inawezekana hata kukua hawajakuwa pamoja, lakini wamekuja kukutana tu kwenye shughuli mbalimbali, wamekuwa marafiki. Kwa hiyo upendo huu wa kirafiki, wakati mwingine utakuta rafiki anafahamu mambo ya siri sana ya mwenzake. Unamwambia rafiki yako mambo ya ndani sana. Huu ndio ule urafiki tunaoita urafiki wa Phileo. Rafiki wa namna hii utamuona katika mambo kadhaa. Huu rafiki kuna kusemeana mema kati ya rafiki na rafiki. Huyu rafiki katika upendo wa Phileo anaweza kushawishi mambo mema ya kwako pale ambapo mambo mabaya yamezungumzwa. Ana uwezo wa kushawishi ili mazuri yako yaonekane nje ya yale mabaya. Anaweza kukukania na kukusifia mahali ambako hauwezi kusifiwa, lakini anaweza kuhifadhi siri zako. Japo hapa kuna changamoto. Ukimwamini mtu sana, inawezekana wakati mwingine ukamwamini rafiki. Kuna marafiki wengine hawawezi kubeba mambo ya watu. Ni rafiki yako, lakini akibadilika ni adui mkubwa sana. Kwa hiyo upendo huu wa Phileo unaonyesha upendo wa kirafiki peke yake. Wakati mwingine Tunaweza tukasema ni upendo wa nipe nikupe, kwamba ninakupenda kwa sababu ya kitu fulani. Hiyo ndio changamoto ya upendo huu. Unawezekana kwamba unampenda fulani kwa sababu ana kazi fulani, yuko kwenye nafasi fulani, kwa hiyo ndio urafiki huo unakuwepo hapo. Ule urafiki ukiondoka, basi huyo si rafiki yako tena. Ile kazi ikiondoka, si rafiki yako tena. Nafasi alionayo ikipotea, si rafiki yako tena. Ndio changamoto ya upendo huu. Kwa huu ni upendo ambao kwa namna fulani unaweza ukabadilika kutokana na mazingira. Inategemea na umoja wenu, huu upendo wenu ama urafiki wenu umekaa kwa namna gani. Tukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, tunamuona pale Sauli ambaye ni mfalme, tunamuona Nathan ambaye ni mtoto wa mfalme, na tunamuona Daudi ambaye alikuwa ni mpiga filimbi pale kwenye lile jengo takatifu la mfalme. Sasa upendo unaonekana hapa kwamba Nathan na Daudi walikuwa marafiki wazuri, walishirikiana, wakajua huyu Daudi alikuwa akishirikishwa mambo ya siri na Nathan. Wakati mwingine baba yake alimpangia Daudi kumfanyia mambo mabaya, lakini Daudi alipata taarifa kupitia Nathan, mtoto wa Sauli. Hao wameshibana. Sasa unaweza kuwa na marafiki wasio waaminifu. Unaweza ukamwamini mtu ukamweka moyoni, mwishoni mwa siku huyo mtu akakuharibia maisha. Kwa lazima kuwa makini na marafiki hao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni rafiki, jitahidi usipoteze sifa nzuri katika urafiki wako, kama upo kwenye urafiki huu wa aina ya pili ya Phileo. Lakini aina ya tatu ya upendo ni upendo wa Eros, Eros love. Huu ni upendo wa kimapenzi, wengine wanaita romantic love. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu ni upendo wa kati ya mume na mke, jinsia ya kiume na jinsia ya kike, na huu umejikita sana kwenye hisia. Upendo huu tunaweza tukauona katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 24, anaposema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa kila mtu ataachana na wazazi wake, wataungana, watakuwa mwili mmoja. Bado upendo huu na wenyewe una changamoto. Huu upendo wakati mwingine unaweza kuharibika kutokana na mazingira mbalimbali. Unasikia hao watu wameachana, hao watu wamechomana visu kwa sababu ya upendo huu wa kimapenzi. Mtu amejiunguzia kwenye nyumba, amewasha moto, nyumba imeungua na yeye ameungulia huko ndani. Ameua mke na watoto, amechinja watoto. Huu upendo umeingia itilafu. Na huu upendo unakuwa ni kama upendo ambao hauhitaji mwingiliano wa upendo mwingine wowote ndani ya upendo huo. Yaani kupenda zaidi ya yule mmoja unayempenda. Kwa hiyo upendo huu unatengeneza uaminifu. Yule anayependa anatengeneza uaminifu na yule anayependwa anatengeneza uaminifu. Kati ya hapo pasipokuwa na uaminifu, itilafu inaingia. Tunaenda kwenye upendo mwingine wa mwisho, unaitwa upendo wa agape, ambao huu ni upendo wa kimungu tunaouona katika Yohana 3:16 anavyosema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo huu tunauona tena anaposema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Anasema na ya pili amri inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo upendo huu wa agape ni tofauti na aina zote za upendo ambazo nimezizungumzia hapo nyuma, na ndio upendo ambao natamani kuzungumza siku ya leo na kwa majira haya ya Kwaresma. Upendo wa agape ni upendo ambao hauna masharti, sio sawa na upendo wa kirafiki, sio sawa na upendo wa kindugu, sio sawa na upendo wa kimapenzi. Huu upendo ni upendo ambao umejitegemea, usiohesabu mabaya, usiohesabu mambo. Biblia inasema usiojitafutia mambo yake. Upendo huu hauna kipimo. Upendo mwingine unaweza ukapima kwamba sasa huu upendo umepungua hapa, na umepungua kwa nini? Ni uongeze kwa kiasi hiki, nifanye hivi na hivi na hivi niweze kuongeza. Lakini huu upendo wa Mungu hauongezwi wala haupunguzwi, uko vile vile wakati wote. Na huu upendo ndio upendo ambao tunatakiwa kupendana sisi kama Wakristo na nje ya Wakristo, watu wengine hata wapagani na watu wa dini nyingine. Upendo huu ni kamili, hauangalii sura. Kuna upendo mwingine unaangalia sura, Unaangalia sura, umpende mtu kutokana na sura yake. Unaangalia cheo, umpende mtu kulingana na cheo chake, kulingana na nafasi yake. Unampenda mtu kulingana na kitu alichonacho. Huu hauna huo. Upendo huu ni upendo ambao unampenda mtu jinsi alivyo na sio kwa ubaguzi. Unapenda kila mtu. Ni upendo wa kujitoa kwa moyo. Upendo wa kujitoa kwa moyo. Anasema sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Kwa hiyo moja kwa moja mtu asiyependa yuko mautini. Na Biblia inasema asiyependa hakumjua Baba, hakumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Ulishawahi kuwa na rafiki, ukakaa na rafiki yako, ukamwelezea, ukajitahidi kuzungumza, ukazungumza, ukazungumza, ukamwelezea mambo yako, anakuitikia kama mtu vile, yaani anakuitikia vizuri, hongera mpendwa, hongera rafiki yangu. Ukitoka hapo amekugeuka, hana habari na wewe tena. Eti aliniambia anataka kununua gari, huyu anaweza, huyu anaweza, huyu na 200 200 vyake hivi. Anasema anataka kujenga, nafikiri kujenga ni kazi rahisi. Huu upendo wa Mungu, huu upendo wa agape ni upendo tofauti na upendo kama huo. Upendo huu wa agape unajitoa kwa moyo. Inawezekana umemwambia mtu jambo lako, analibeba kama la kwake. Huu ndio upendo wa agape. Umemshirikisha mtu akuombee jambo fulani, amelibeba kwa nguvu. Huu ndio upendo wa agape. Wengine wanataka ili kuonesha upendo, maua, unaletea maua hivi, unafikiri ndio umependwa. Siku unayo maua hakuna upendo hapo. Siku hauna hela hakuna upendo. Sio sawa na upendo wa agape. Uwe una vitu, uwe hauna vitu, upendo unabaki vile vile. Na huu upendo hauna kikomo. Huu ni upendo wa milele. Huu ni upendo wa milele. Hauna kikomo. Haukufungi penda hapa, haukufungi usipende hapa. Kwa hiyo ili kuweza kuimarisha upendo wetu, kuimarisha upendo wa Mungu na kuondoa majuto, hatia wakati huu wa maombi ya Kwaresma ndani yetu, tujitahidi kuwa na upendo huu wa agape. Jitahidi kuwa na upendo wa agape. Na upendo huu ni sawa na upendo tunaouona kwa yule Msamaria ambaye Yesu alizungumza akasema, mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko, akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Sasa wakampiga na kumuumiza. Akapita kuhani, mtu wa madhabahuni huyo, akapita kuhani, tap tap tap. Kuhani amepita, ameangalia hivi, amepita pembeni, ameondoka. Amekuja Mlawi, bado uzao huu ulitajwa kama uzao wa madhabahuni, Walawi. Mlawi naye amepita, amekuta mtu amelala pale, amemwangalia, amempita. Amekuja huyu Msamaria na punda wake, akasimamisha punda wake, akamfuta majeraha, akampakiza kwenye punda, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Akasema, huyu mhudumieni, chochote atakachokuwa anawiwa mimi nitalipa. Huu ndio upendo tunatakiwa kuwa nao wa Kristo. Upendo wa kuangalia shida ya mwenzako na kuisaidia, kujitoa kwa moyo bila kutafuta hapo sifa, bila kutafuta hapo malipo wala kitu chochote. Sasa hebu jitafakari, mara ngapi umetoa msaada na umetafuta sifa? Mara ngapi umetoa msaada na ukaanza kusema kwa watu, unajua mimi ndo nilimsaidia, unajua lile koti anavaga lile ni lile la kwangu, huwa nilinunua siku ile nikampa. Siku hiyo nilimkuta anasikia baridi sana, kwa hiyo baada ya kusikia kumuona anasikia baridi nikamhurumia tu nikampa hilo koti. Unaona jinsi anavyopendeza, perfume aliyojipulizia. Mimi hapa, mimi ndio nimefanya hivi. Wakati mwingine watu wakienda kuwasaidia watu wanapigaga na picha, tumeenda kutoa msaada sehemu fulani, wanatupa kwenye mtandao, anaweka kwenye mtandao pale, nimemsaidia fulani. Huo sio upendo wa kweli. Huo sio upendo wa kweli. Upendo wa kweli hata kwenye masuala ya dini. Leo hii unaweza ukashangaa wanakutana Wakristo au watu wa dini fulani, dini inayofanana, lakini wanachukiana, hawasaidiani, hawatazamani. Kila mmoja anamsema mwenzake, kila mmoja anamtangaza mwenzake, na atangazi kwa uzuri, anatangaza kwa ubaya. Huo sio upendo, hiyo ni chuki, pando la shetani hilo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wakati huu wa Kwaresma, wakati huu tunapoomba rehema na toba, jitahidi moyo wako uwe moyo wa upendo. Jana nilikufundisha usamehe, uachilie. Leo nimekufundisha penda, upendo wa agape. Usitengeneze upendo wa kirafiki ukatosha. Usitengeneze upendo wa kindugu ukatosha. Usitengeneze upendo ule wa kimapenzi ukatosha. Tengeneza upendo wa agape ukakae ndani yako ukadumu. Pendo linatoka kwa Bwana, pendo linatoka kwa Mungu, na kila anayependa basi anamjua Mungu. Na yule asiyependa, Biblia inasema huyu yuko katika mauti. Anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kuna wauaji hapa eh? Hapa kuna wauaji hapa. Wauaji si lazima ushike kisu ukachome mtu chwa kwenye shingo. Ukichukia tu, ukimchukia mwenzako, wewe ni muuaji. Ukatengeneza chuki hujampenda, wewe ni muuaji. Unajua mimi huwa simpendagi yule mama, nikimuona tu nasikia kutapika tapika hivi. Yaani nikimuona hivi, yani jinsi anavyoongea, shepu yenyewe hana, sura hana. Hebu liangalie lile mzee, lenye limezeeka. Silipendi lile mzee. Wewe ni muuaji wewe. Muuaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo penda, Upendo wa agape ambao hauhesabu mabaya, ambao hautakabali. Biblia inasema hauhesabu mambo yake, haujitafutii mafanikio. Penda upendo ule wa kujitoa kwa moyo, kama wa yule bwana ambaye alimsaidia yule mtu pale chini. Hakutafuta msaada, alijitoa muda wake, ametoa fedha zake kwa ajili ya huyo mtu amuhudumie awe salama. Tujitahidi kutafuta usalama wa watu. Hatuwezi kwa viwango vya juu, inawezekana, lakini pale unapoweza kufanya mambo mema kwa watu, fanya kwa upendo. Maana upendo, Biblia inasema, usitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo tukichukiana, dhambi inaendelea kukua, zinakuwa, zinakuwa nyingi, zinakuwa nyingi, zinakuwa nyingi. Lakini tukipendana, dhambi zinapungua, dhambi zinapungua. Amri zinatufundisha kupenda, kumpenda Mungu na sisi kupendana. Beba mambo ya mwenzako, msaidie mwenzako, punguza mdomo, usimsemeseme mtu. Ukiona ana changamoto msaidie. Mungu awabariki sana. Mungu alibariki neno lake. Amen. Simameni tuombe. Sema, Ee Bwana Yesu, nijalie upendo ndani ya moyo wangu. Niondolee chuki. Niondolee hali ya kuwachukia ndugu zangu, rafiki zangu na adui, wale ambao nimewaweka kama maadui ndani ya moyo wangu. Ninaomba e Bwana, nijalie upendo wa kweli, upendo wa agape utawale moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wale wote ambao Bwana nimewaweka moyoni mwangu, nimewabeba moyoni mwangu kwa makwazo mbalimbali na jambo lolote lile ambalo limesababisha kukosana na wao, ninaomba e Bwana, nijalie upendo wa kweli ndani yangu, nijalie upendo wa kweli kwenye kazi yangu, nijalie upendo wa kweli ndani ya familia, nijalie upendo wa kweli kwenye huduma yangu, nijalie upendo wa kweli kila eneo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, neno lako linanikumbusha asiyependa ana mauti ndani yake, asiyependa hawezi kukuona wewe. Nami Bwana ninakusihi unipe moyo wa upendo, upendo wa kweli utawale ndani yangu, upendo wa kweli utawale nafsi yangu. Kila ninayemuona, e Bwana, nisimdharau, nisimchukie, nisione changamoto zake, lakini niione thamani uliyoiweka ndani yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Moyo wangu ukakugeukie wewe, nafsi yangu ikakugeukie wewe, nikayatende yale ambayo Bwana umeyakusudia mimi kuyatenda kwa ajili ya watu wengine, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.